Unapima. Alafu dokta, hiyo inalia kama ya bodaboda hiyo.
Hamna, hiyo mashine ndio ilivyo.
Imesika bodaboda.
Okay. Pole sana.
Unakuwa vipi? Unaona? Habari za kazi?
Salama za kwenu?
Nzuri, tukwema.
Habari salama, na mbele.
Tumekuja kumuona mgonjwa wetu anaitwa Reina.
Reina.
Ndio.
Ndio nimetoka sasa hivi kuongea naye kumwangalia na afya yake, yuko vizuri tu.
Anaendeleaje kwa sasa hivi lakini?
Yuko sawa, ila changamoto kubwa ipo kwenye chakula. Naombeni muzingatie hilo.
Chakula.
Yeah, kwa sababu anatumia madawa makali sana.
Yaani hapo kwenye chakula sijaelewa.
Yaani mumsimamie kwenye chakula awe anakula vizuri. Sawa eh?
Sawa.
Basi sana, naombeni mniruhusu niendelee na kazi.
Tunashukuru sana. Haya, sawa.
Asante.
Haya, msijali.
Chakula?
Karibu. Suzi, umeleta nini? Kama nini? Umeleta nini? Fungua. Fungua maji chana. Matunda safi.
Maji ni muhimu.
Maji muhimu. Umeona matunda? Safi.
Shika
Hivi ndio vitu.
chakula cha mgonjwa.
Ndio.
Na huo mfuko uweke huko.
Hii baadaye kurudisha. Hii tunakurudisha chupa. Tunakurudisha chupa. Maji. Ndio.
Vipi hali ya mgonjwa?
Sasa pale mgonjwa kama unavyoiona anapambana kwenye swala la kula, sema dawa zimekuwa ni nyingi sana. Kwa hiyo ni kuendelea kumsisitiza kuhusu swala la kula.
Anakula kweli ni shai huyu?
Anakula, jitahidi anakula sana.
Una uhakika anakula vizuri kabisa?
Mgonjwa, mimi si nipo, anakula.
Ni shai. Kumbuka unavyonipigia simu na kunisumbua kutuma hela za vyakula. Kila siku unanipigia simu na natuma hela.
Ni kweli, ni kwa sababu
Kuna siku sijatuma hela.
unatuma hela. Unatuma na hata mgonjwa mwenyewe ananisisitizia.
Sasa mbona mgonjwa amedhoofika sana?
Yes, sasa unajua Kanyinyi, labda uelewe kitu kimoja. Ugonjwa unapoingia unaingia haraka. Kutoka kwake unabidi ubembeleze. Unatoka na nini? Wakati ana madawa mwilini. Unatoka na vyakula taratibu. Ndio unakuta kidogo unatuma hela, anakuambia tumia nyama, hela nyama, anapata kidogo nguvu. Unaelewa kini?
Au mimi naangalia vibaya?
Lena, unaendeleaje lakini? Vizuri eh?
Ajabu. Ajabu. Alafu nani Angel, sio samani.
Lakini
Hii kwenye hotpot umebeba nini mchana huu?
nimemwekea nyama, maharage na mboga majani kwa sababu naonaga mgonjwa anapenda mboga majani.
Wale nyama. Wale mafuta.
Ila nyama ya nazi.
Okay, sasa. Nyama Tutaongea vizuri baadaye.
Nyama ya nazi. Alafu nilikuwa nakwambiaje kwa sababu huu nimepata wazo. Wewe unajua umekaa sana kwa hospitali. Kwa hiyo nilikuwa na wazo. Sasa kakangu, mimi nilikuwa naonaje?
Ndio.
Wazo gani?
Ndo naongea kwa sababu unajua wewe una biashara genge lako kule sio kafilisika. Kwa hiyo mimi nilichokuwa naona abaki Suzi hapa kumwangalia mgonjwa. Alafu wewe urudi ukaendeleze genge lako sio kafilisika.
Yaani okay, nakusikia.
Au kaka nimekosea?
Ni wazo zuri sana ambalo Daenjo katoa. Mimi na support hilo. Wewe ungeenda kupumzika, mhudumie Suzi sasa kwa muda huo uliobaki. Basi kwa sababu naona familia na una biashara zako kila kitu. Kwa hiyo ni vizuri, ni wazo zuri.
Kaka, maana yetu ni kwamba nikusaidie kumwangalia huyu, kwa sababu kwanza ukiangalia hivyo hata ubadilishi nguo, nguo ni hizo hizo. Kwa hiyo kapumzike, fanya maandalizi mengine, mimi niendelee na mgonjwa.
Yaani sijakuelewa Suzi unachokizungumza. Ni kwamba nini mimi sijakuelewa unasema?
Yaani kaka ukapumzike, kwa sababu wewe si unaona mwenyewe viatu hivyo hivyo, hata ubadilishi nguo, uko peke yako wa kiume. Mimi wa kike nikikaa nao ndo vizuri. Kwa ukapumzike nyumbani.
Wewe Suzi unaongea nini wewe? Wewe unaongea nini kuhusu mgonjwa wewe? Hivyo unamjua mgonjwa kuliko mimi wewe? Wewe una uchungu kuliko mgonjwa wewe? Tena nyamaza.
Sasa Nishai.
Nyamaza kabisa Suzi. Suzi unaongea chini chini wewe Suzi, wewe Suzi ni mbaya sana wewe. Wewe unajua unamjua mgonjwa kuliko mimi wewe?
Sasa nimekosea nini hapo?
Wewe unaenda kusema mavazi sio yanahusiana vipi?
Nishai.
Tena kaa kimya wewe.
Mbona unakuwa mkali?
Kaa kimya. Wewe unajua uchungu wa mgonjwa wewe?
Nishai, mbona unampigia kelele mtu anaumwa huyo bwana?
Nishai, sikiliza. Hapa ni hospitali, inatakiwa tuongee pole pole.
Mimi nina uchungu wa mgonjwa kuliko wewe.
Naomba unisikilize kama
Wewe una uchungu wa mgonjwa kuliko mimi wewe.
Nishai.
Nakusikiliza, nakusikiliza dada, nakusikiliza.
Kaka Nishai. Basi Aisha.
Hebu relax.
Wewe unataka kukaa uangalie mgonjwa?
Kwani mpigie kelele mtu anaumwa bwana?
Sikiliza, mimi nasema kitu kimoja, mimi nasema kitu kimoja.
Kelele zote za nini?
Mgonjwa natakiwa uangalizi mkubwa. Na mimi niko tayari genge langu life. Genge life, mimi mgonjwa mpaka sitoki mpaka mgonjwa hapa anapata nafuu. Yaani hapa ni sawa tumekula ng'ombe mzima bado mkia. Huyu ametoka siku mbili tatu. Kweli siku mbili tatu ni shida mimi kukaa na mgonjwa.
Kwa hiyo tukuache wewe utakuwa unaangalia.
Mimi nakaa naye, nyinyi endelee na shughuli zenu. Kaka, wewe Kanyinyi endelee na shughuli zako.
Shai, nisikilize.
Naomba Kanyinyi na Suzi mwende nje, mimi na maagizo kutoka kwa.
Na mimi nakusisitiza, muangalie sana dada.
Na namwangalia.
Ale.
Huyu ni mimi huyu ndio kamwachia
Nasema hivi, acha maneno mengi. Nasema hivi, msimamie Ale.
Sawa.
Kaka sisi dainja.
Sawa.
Nisubiri hapa muda sasa hivi.
Dada, dokta anasema katika vitu ambavyo mgonjwa anatakiwa kula kwa wingi. Nisikize kwa makini, ni swala la chakula.
Nakusikia.
Ameniandika kwa karatasi pale. Hii hapa ameandika vitu muhimu. Hapa kuna wali nazi na maharage nazi. Wali nazi, maharage nazi. Yaani kiasi hata nazi sio nyingi. Katika kila sehemu. Wali nazi, maharage nazi, unapata kidogo nyama nazi kidogo, mchicha nazi kidogo, na vichumvi chumvi kidogo, lakini wali nazi.
Yaani niweke wali nazi, maharage nazi, nyama nazi.
Nazi. Na ndio
Mgonjwa ndo anataka hivyo. Kwa hiyo nikienda kupika hivi mgonjwa atapona.
anakula. Sasa mimi ndio nimekuuliza umeweka vitu gani umevileta mchana huu?
Nishai nimepika nyama nazi mle.
Unaona kama hivyo atakula. Fanya hivyo. Narudia tena wali nazi, maharage, rudia dadangu nielewe vizuri.
Nazi. Wali nazi, maharage nazi, na nyama nazi.
Sawa, fanya hivyo.
Kasoro ndizi tu.
Kasoro ndizi.
Sawa.
Ndizi ndio kitu za kuiva haina shida. Sawa. Na machungwa.
Sawa.
Sawa, leta na maepo. Hawa wanasikiza sana, wanamsikiza sana yule mtoto. Yule mtoto nishawaambia mimi sio mtu mzuri. Lena. Vipi? Vipi unakula? Una appetite? Mimi nayo. Vipi na nani? Nyama? Una appetite? Mimi nayo. Lena. Vipi? Jisikie kula? Mimi najisikia. Lena. Yaani kula ni jitihada zako, usitegemee kama kuna mtu atakubembeleza kwenye swala la kula. Unakosa nguvu unaachwa. Mimi nakwambia unajisikia appetite huu na appetite nani na mimi nakwambia na wala sio ndugu zako. Mizunguko yangu ni mikubwa sana kupata nafasi kama hizi.
Wewe ni Shai. Hivi una akili kweli wewe? Hicho chakula cha mgonjwa.
Ndio maana natusisitiza wali nazi, maharage nazi, sijui pilipili nazi, kila kitu nazi.
Na hicho ndio kinakuliza unakaa hapa ndani, si ndio?
Kumbe unakula wewe.
Baba, chakula hapo.
Yaani wanataka
Yaani wewe, mimi nakutumia hela hakuna huyu. Yaani wewe, huyu.
mdogo wetu.
Yaani wewe.
Unashindwa kumwambia ile sina unashindwa
Tulia, tulia. Unaenda wapi? Unaenda wapi?
Si mdogo wako yule.
Unaenda wapi? Tulia.
Si mdogo wako nakuuliza.
Ngoja, ngoja.
Si mdogo wako. Si mdogo wako yule.
huyo.
Hey. Jamani.
Mimi nilivyokuwa naongea.